Jue kwamba sio rahisi. Kwa mke wa kiongozi mkubwa hivi sio kitu kirahisi. Wewe nyinyi mnapenda tu yale matokeo mazuri mazuri, bling bling, lakini mapito, mapito. Ukitaka kuwa GeorDavie, na maana unaomba upite mapito aliyowahi pita, uone mziki wake. Yule mtumishi wa Eliya yule, nimerudi kwenye ile point, anaambiwa hivi, kuna mvua, mimi nabii naisikia nini? Mvua kubwa, nenda baharini kaangalie nini? Wingu. Anakwenda anarudi, anasema mzee, mimi sijaona kitu. Eti umesema nini? Sijaona kitu. Alafu amechoka, yuko hoi, anahema tu kwa kutembea mwendo mrefu, anakaa chini, anaambia, yani mimi nimekutuma, umekaa wewe, ulikaa kweli pale kuangalia? Nimekaa nimeangalia, lakini hamna kitu. Rudi tena. Yani ina maana utii wake lazima hata aseme sawa baba, naenda. Yani mpaka na baba utamke. Ukitaka kumwimbia Magufuli wimbo, imba kwa ukweli, imba Magufuli, yani mtaje kabisa, taja kabisa kabisa kabisa, mpe sifa yake
Zote.
yote, mpaka naye akikuangalia hivi aone unamsifu, sio anaangalia anaona mwingine huko, alafu hapo hapo unataka akupandishe.
Cheo.
Hamna, utakaa hapo hapo. Unapokuwa chini, anza kwanza na yale mambo ya yafanye kwa uaminifu, mpaka kila mtu afanyeje, aone hivi. Kuna wengine bosi zenu wangetamani kuwainueni, tatizo viburi. Unataka uchukue nafasi ya bosi wako hapo hapo, unaianzaje? Eti unaanzaje kuichukua? Kwa maombi. Mungu anaweza pia kukuwekea bosi mkaidi. Mimi nakumbuka nilishawahi kuambia siku moja nilikuwa Uganda, niliwahi kuambia nilikuwa na bosi mkali siku hiyo, nilikuwa nafanya kazi ya umishonari, mkali kweli kweli, tena alifanya makusudi kabisa. Kama hii bendi wanapiga hapo, wapige alafu waambie nyamaza. Alafu nimewambia nyamazeni, alafu wanaacha. Kisha naongea piga piga muziki haraka hapo. Wanaanza kupiga, wakishaanza kupiga, kaa chini, weka gitaa chini. Napiga piga nini vijana nyinyi? Alafu ni lazima hapo hapo anaongea hivyo na mimi na tisa. Nakaa chini. Alafu huelewi hatima ya hiki kitu. Baadaye unamsifu. Sema kiongozi wangu shujaa, hamna kama wewe. Baadaye anacheka anasema, ah, ndio David na wewe bwana. Alafu mzungu, ah, ndio David na wewe bwana. Unanisifu nini? Na mimi nilikuwa nakukataza usiimbe lakini unaimba. You guys are very dangerous. Anyway, nakupandisha cheo. Lakini sasa hivi vijana sio vijana, watu sasa hivi mioyo imebadilika.
Opportunities zipo hapo hapo, nafasi, fursa ziko hapo. Lakini ukishamwangalia mtu anavyojimwambafai, mimi naweza kuona hata hapa, tunaweza kuona mtumishi anakuja tu hapa, anataka nimpake mafuta sijui nini, lakini anapokuja, "Shalom baba, mheshimiwa nabii mkuu. Haleluya! Bwana ngurumo. Nilikuwa kule na ubiri, Mungu akaponya watu. Huu upako huu. Ndio maana nimekuja kuomba.